Kocha wa klabu ya Marumo Gallants ameweza kujinadi kweli kweli, anakwenda kuibuka na ushindi katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, huku akisema ya kwamba klabu ya Simba itamsaidia yeye kuweza kuibuka na ushindi mnamo tarehe 10. Twende sote mwanzo mpaka mwisho ili tuweze kufahamu alichokisema kocha huyu wa klabu ya Marumo Gallants. Kinaga ubaga amezungumza mambo mengi. Mtazamaji, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Kwanza kabisa, kocha huyu ni Mwingereza anayefahamika kwa jina la Dylan Kerr. Aliwahi kuifundisha klabu ya Simba msimu wa mwaka wa 2015 2016. Hivyo anatarajiwa kuweza kushuka dimbani na kikosi chake mnamo tarehe 10 Mei katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, na mchezo marudiano utapigwa pale nchini Afrika ya Kusini mnamo Mei 17. Kocha Dylan Kerr akizungumza na Champion aliweza kusema ya kwamba, na nukuu, binafsi hatuna presha ya mchezo wetu na Yanga kwa sababu nawajua vizuri na tayari tumeanza kuwafuatilia kupitia watu wetu, lakini mimi sio mgeni na Tanzania kwa kuwa tayari nimewahi kufanya kazi na Simba ambao ni familia yangu. Malengo yetu kama timu ni kuona tunashinda kwa kupita kila hatua ya michuano hii mikubwa Afrika. Naamini matokeo ya ushindi ambayo tunatarajia kuyapata katika mchezo wa kwanza Tanzania yatachagizwa na Simba pamoja na mashabiki wao, kwa sababu itakuwa ni furaha kubwa kuona tumewafunga wapinzani wao licha ya kwamba tunapitia katika kipindi kigumu katika ligi ya nyumbani kwa kupambania kubakia katika ligi kuu, lakini hatuwezi kusitisha malengo, alisema Kelly. Hayo ndiyo maneno ambayo aliweza kuyasema kocha wa klabu ya Marumo Gallants, akiamini kabisa tayari Yanga ameweza kuifuatilia vizuri, lakini mashabiki wa Simba pamoja na Simba yenyewe itamsaidia kuweza kushinda mchezo huo utaopigwa mnamo tarehe 10 katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Je, ni kweli Simba wataweza kumsaidia kocha huyu? Niandikie mtazamo wako hapo katika sehemu ya comment, na ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii mtazamaji, na kukumbusha tu usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa.